Tulipoishia kwenye kipande kilichopita ni pale ambapo Alson aliwafumania kina Kefa wakiwa ndani na yule binti. Na ndipo Alson alipoamua kujirusha ndani bila kujali kwamba kuna wawe kuna nini ambavyo vinaweza kumuumiza kupitia dirishani, basi aliweza kujirusha moja kwa moja ndani na wote wakaduaa. Walipomtazama alimuona ni Harrison, na baada hapo Harrison alipoambia kwa wale wote waweze kuondoka, mwache tu akiwa na Kefa pale ndani. Je, unadhani nini kinaendelea kwenye simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani? Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Karibu tuungane pamoja mpaka mwisho wa simulizi hii. Sasa hivi ni bandika bandua, bandika bandua. Mwenyezi Mungu tuazidi kutujalia heri na baraka, lakini pia atujalie hifadhi ya maisha mazuri pasipokuwa na misukosuko ya hapa na pale. Karibu tuendelee kwenye kipande cha 8 cha simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Kama ndio kwanza tu unajiunga nami, ni kombe gusa alama ya neno subscribe, lakini pia like, share na comment. Acha comment yako hapo niambie umejifunza nini, lakini pia weka comment yako kwa yale mazuri au mabaya ili tuweze kujifunza zaidi na tuende kwenda mbele zaidi na zaidi. Karibu tuendelee kwenye kipande cha 8 cha simulizi hii ya Mrembo kutoka Jalalani. Baada ya kusema kauli ile, hakuna aliyepinga, maana walijua moto wangu vizuri kabisa. Na hapo wote walikimbia mpaka Kefa naye alitaka kuweza kukimbia. Nikamkamata nikamvuta shati lake lilichanika kabisa. Na kisha nikilifanya kuwa kamba, nikamfunga mikono na miguu yake. Akawa analia tu pale huku akiniambia nisamehe Harrison jamaa yangu. Ilikuwa ni tamaa tu. Usinifanyie kitu kibaya basi ndugu yangu, nakuomba. Nilimwambia yeye atulie tu. Nikamwacha pale nikakwenda moja kwa moja kwa yule kichaa akiwa amelala chali akiwa ametulia tu, pasi na kuelewa kitu gani kinachoendelea. Ama kweli Mwenyezi Mungu ana mambo yake anayoumba. Yaani licha ya timbuli timbuli lote, lakini yeye alikaa tu ametulia. Basi niliinama nikamuinua pale na kumwegezea kifuani kwangu. Kiukweli nilishindwa kujivumilia, nililia kama mtoto mdogo. Nilikuzoea sana. Nilikupenda kuliko kitu kingine chochote kile, japo haukuwa timamu. Lakini nilikuulizia kwa nini umeniacha peke yangu hivi? Japo kwenye magumu uwepo wako ulinifariji sana. Nabakije mwenyewe? Nani atakuwa karibu yangu tena? Ni wewe tu ndio ulikuwa upande wangu. Marafiki zangu wote walinikimbia ukabaki wewe tu. Tulicheza pamoja kwenye matope ili mradi tu nikufurahishe. Lakini mbona umenitenga hivi? Yalikuwa ni maneno ambayo niliongea nikiwa nalia sana. Nilimlaza tena, nikainuka nikamsema huyu kichaa ndiye aliyenibadilisha maisha yangu. Japo amefanya nikose kila kitu, lakini naamini kuna sababu ambayo imemfanya aje kwangu. Sasa kwa nini umuue? Kama ulitaka pesa ungechukua tu na sio kumzuru mtu asiyejua chochote kile hapa duniani. Hayo yote nilikuwa namwambia Kefa. Moyoni nilizamiria kama kila kitu nimekipoteza, basi aliyekuwa upande wangu tena nimempoteza. Nikasema bora niende jela tu kuliko kumwacha Kefa aishi. Nilimsogelea na kumuinua pale. Uinuaji wake nilikuwa nimemuinua jamani, wewe acha tu. Nilimkamata shingoni kisawasawa kabisa. Kefa, yaliponikuta mimi hakuna aliyekuwa amenisogelea hata kidogo. Najua urafiki wetu upo tu kwa sababu ya kitu, sawa? Nisingekuwa na pesa basi singekuwa na rafiki na nyie. Niulizia yote mliponitenga, chaguo langu lilikuwa ni huyo kichaa tu ambaye watu waliniona mimi nimechanganyikiwa kabisa. Huyo ndiye aliyekuwa ananipa furaha na ndiye alinifundisha mimi kuishi na watu wa aina yoyote yale bila kujali hali yao. Lakini watu walinicheka mimi, lakini sikuchukia kwa sababu mimi ndiyo chanzo. Nilichezea mali zangu mwenyewe, lakini sikutaka niwe mzigo kwenu. Ndio maana nikachagua maisha yangu pekee, yaani maisha yangu mwenyewe.
Lakini hivi sasa nimeona hasara yake. Kukaa kwangu kimya na kukosa kila kitu ndo mnataka mnitese na mniendeshe hivyo, si ndio? Yaani mniendeshe mnavyotaka eh? Hapana Alison. Nipo chini ya miguu yako rafiki yangu, nisamehe. Kama pesa na gari yako basi nakurudishia. Hivi vyote najihesabia tu nilishavipotezaga. Ila cha thamani kuliko vyote ni huyu mwanamke. Huyu mwanamke aliyesababisha mauti yake hapa. Unadhani ninachokusamea hapa mimi? Nilimuuliza kwa jazba sana. Kwanza nikamtupa chini kama mzigo vile. Ah, aligugumia. Na kisha nikamkamata tena, nikamfungua kamba miguu na mikono yake. Na kisha nikamwambia nataka nikupige kama mtu na sio nikupige kama mzoga. Yaani siwezi kumpiga mtu nimemfunga na kupiga ukiwa unajitetea mwenyewe. Hata nikifungwa najua ulinitoa jasho kidogo. Basi hapo ndipo niliporusha ngumi ikampata ya mdomoni mpaka akatema meno kadhaa hivi na damu zikiwa zinamwagika. Na hapo ndipo alipoangukia juu ya yule mwanamke kichaa. Nilimuuliza aliyekuruhusu umguse ni nani? Yaani kama nilichanganyikiwa vile. Nilimchukua na kumgongesha tena ukutani. Utaniua Alison. Hata hivyo nataka ufe tu kama huyo mwanamke hapa chini. Nilimuongezea kipigo mpaka akawa anatambaa. Akaniambia Alison, naomba unisamehe. Sikujua kama huyu chizi ni wa thamani kwako. Nikamwambia tena usisubutu kusema ujinga huo. Basi nilimsukuma na kuchukua jabari kubwa hivi ili nimpigie nalo kichwani. Kabla sijashusha mkono nikasikia mtu kapiga chafya. Basi niligeuka. Kiukweli sikuamini alikuwa ni yule kichaa, kumbe alipoteza tu fahamu. Nilitupa jiwe na kumkimbilia. Umeamka? Nilimkumbatia aisee. Harrison, kwa mara ya kwanza niliita jina langu. Nikahisi labda sijasikia vizuri. Nikamuuliza, umesema? Harrison. Aliita tena. Niliona kama moyo unataka ukimbie mahali pale. Kwa furaha nilimbeba. Sikutaka aongee kingine, kuita jina langu tu ilitosha sana kwangu. Yaani moyo wangu ulikuwa na furaha zaidi ya kitu kingine chochote kile. Na hapo ndipo nilipomgeukia Kefa ambaye alikuwa akiemea juu juu tu. Nikamfuata nikamwambia, una bahati sana kwa kuwa ni mzima, sasa nipe funguo ya gari yangu. Kaniambia nichukue kwenye mfuko wake wa suruali. Maana kwa nilivyomponda ponda hata kuingiza mkono mfukoni ilikuwa ni kazi. Akaniambia gari yangu ipo mbele ya lile jengo. Basi nilitoa funguo nikambeba na mwenzangu mpaka mahali ambapo gari lilikuwepo. Nikaminya remote ya gari ikajibu. Nikafungua mlango na kumweka yule mwanamke na kisha nikataka niwashe gari niweze kuondoka. Lakini nikaona acha tu niweze kumchukua Kefa kama adabu ameshaipata. Nilirudi na kumchukua nikamweka pia kwenye buti, maana alichaka damu mwili wote kabisa. Na kisha nikawasha gari nikampeleka mpaka hospitali. Kila nesi aliyemtazama alitaka kibali kutoka kwa polisi. Hivi nyie mnataka afe hapa eh? Mnataka wafie hapa mpate kesi? Nimemwokota huko mimi, alivamiwa. Sasa kwa hiyo ulikuwa nayo bora polisi au matibabu kwanza? Sasa sisi tutakuwa na uhakika gani kama umevamiwa? Ndio maana tunataka kibali kutoka polisi. Kwa hiyo mimi hamniamini, si ndio? Kwa hiyo ningemwacha pale pale afe, si ndio? Muulizeni yeye nimemwokota wapi. Nesi alimsogelea Kefa na kumuuliza, kwa sababu Kefa alinielewa show yangu vizuri. Akasema nimemwokota mtaroni tu na aliyomvamiwa wajui.
Nesi akasema basi sawa. Walimpokea, nikamwambia mimi naondoka zangu. Wanasema naondokaje sasa na mimi ndo nimemleta mgonjwa pale. Nenda kuwaita ndugu zake watakuja hapa. Sawa. Basi tukaondoka zetu kwa sababu nilikuwa najua vijana ambao wenye uwezo wa kufanya tukio kama lile la kuvamia vamia. Nikaamua niende mpaka magetoni kwao. Na hapo ndipo nilipowakuta kama walivyo. Baada ya kuniona tu kila mtu alitafuta pa kukimbilia. Wengine waliruka dirishani, mmoja nikamdaka. Sikia sasa. Mimi sijaja hapa kufanya show yoyote ile. Nimekuja kwa kuambia tu mgonjwa wenu yuko hospitali. Bro, unajua mimi nakuogopa isije kuwa mtego huo. Nikamwambia ache utoto. Mimi siwezi kuhangaika na nyinyi. Njiwa wadogo kabisa mnaotegemea kulishwa. Nikamwacha nikaondoka na yule dada tukarudi zetu nyumbani. Lakini baada ya kurudi nyumbani tu, kitu cha kwanza baada ya kufika nyumbani, tukiwa hata hatujashuka kwenye gari, nikamuuliza unaitwa nani? Akajibu naitwa Babo. Babo? Ndio, yani Babla, ila watu walizoea tu kuniita Babo. Aliongea vizuri tu, yani akili zake zilirudi kuwa kawaida kabisa. Akaniuliza, kwani hapa ni wapi? Unamaanisha mtaa gani au? Hapana, namaanisha ni wilaya. Hapa ni Kinondoni. Alishtuka. Ina maana niko Dar? Ndio, kwani kwenu Mbeya? Kwetu ni Mbeya Chunya tena. Oh, ulifikaje huku sasa? Na nini kilikukuta? Na hapo ndipo alipoinamisha kichwa chini na machozi ilianza kumtoka. Unaonekana kuna kitu kilikuumiza sana eh? Usijali. Ukiwa sawa utaniambia, sawa? Basi tukashuka pale tukaingia kwenye chumba chetu. Akawa anashangaa mazingira ya chumba. Kwa hiyo unaishi hapa? Ndio, na tumeishi wote hapa kwa miezi 7 sasa. Kivipi? Basi nilianza kumpa story tangu mara ya kwanza kabisa tunakutana naye akiwa kichaa mpaka tukio la kuunguriwa au kuunguriwa na nyumba yangu mpaka pale tulipofikia sasa hivi. Harrison, tumeishi kwa kipindi chote hiki hapa kwenye chumba kimoja. Nani aliyekuwa akiniogesha na kunivalisha nguo zangu? Na ni vipi nilipokuwa nimeingia mwezini? Nani alinichukulia uangalifu juu yangu? Ni mimi. Inawezekanaje hili? Yaani Harrison unafurahisha. Yaani sikuelewi. Inawezekanaje mwanaume kunifanyia haya yote? Nilifanya kwa sababu wewe ndio uliobaki upande wangu. Marafiki zangu wote walinitenga. Kikweli alihisi aibu sana. Akaniambia bafu iko wapi? Nikamuonesha bafu tulilokuwa tunalitumia. Akiniambia bafuni, alikaa muda mrefu sana mpaka nikashikwa na wasiwasi. Ikabidi nimfuate. Nilifika mlangoni na kumuita, Babo. Kiukweli kimya kilitawala kabisa. Ikabidi niingie, nikamkuta amechuchumaa tu akiwa analia. Basi nikamnyanyua na kutoka naye hadi chini ya mti ambapo tulizoea kukaa. Babu, mbona unalia? Nilimuuliza. Yaani sijawahi kuona mwanaume kama wewe Harrison. Kwa miezi yote tumeishi tena ukinifanyia kila kitu na nipo sawa tu. Upo sawa kivipi? Sikumuelewa akimaanisha nini. Nipo sawa Harrison. Nashukuru sana, pengine isingekuwa wewe ningeharibiwa kabisa usichana wangu. Basi hapo ndipo nikajua kumbe bado alikuwa ni mwanamwali. Nikasema okay, bora hata nilizuia tamaa zangu.
Maana ningekuja kumharibu usichana wake bure kabisa. Basi hapo ndipo alikoniuliza kama nilishaona au kusikia tangazo lolote lile kama taarifa ya yeye kutafutwa. Nikasema sijawahi, au pengine kwa sababu sikuwa nafuatilia sana taarifa za habari. Akasema nataka ajue kwanza kama alitafutwa au la. Nikamwambia basi poa, tutaenda kwa mzee fulani hivi, anapenda sana kufuatilia taarifa za habari. Huenda kama matangazo yalirushwa basi tutajua huko huko. Basi usiku ule akaenda kuoga, mimi nikabaki nje. Hata alipoingia kuvaa nikabaki nje pia. Maana kipindi ambacho akili zake hazikuwa sawa nilikuwa nikimfanyia mimi. Nikaona basi sawa, kama akili zake zimerudi niweze kuwa namwangalia. Hata hivyo ingekuwa ni rahisi sana kuingiwa na tamaa tofauti na vile nilivyokuwa nikimchukulia kama alivyo. Basi usiku tulilala vile vile mzungu wanne mpaka asubuhi nikaamka pia. Na kisha nikatoka zangu nje na yeye pia akaja. Akanawa na mimi nikanawa zangu uso. Akaniambia, Harrison, inabidi tufanye usafi nyumba nzima hata kama haina paa. Kwa vile chini pako vizuri basi tu tunabidi tufanye usafi. Nilimjibu tu poa kiufupi kabisa. Basi na hapo ndipo tukaanza kufanya usafi mpaka saa 2 hivi nyumba iko safi kabisa. Mimi nikawasha jiko na kupika chai. Yeye akawa anaosha vyombo na kufua. Kwa sababu kila kitu nilinunua vyombo kidogo tu. Mchele, unga na dagaa pia mazagazaga baadhi. Nikapika wali mkavu, tukanywa na chai pia. Na kisha babu aliniambia kwamba Harrison, basi twende kwa yule mzee. Nikamwambia twenzetu. Tukatoka tukaenda mpaka kwa mzee Dunia, alikuwa akiitwa hivyo kwa sababu hakuna taarifa ambayo ilimpita. Alikuwa akifahamu vitu vingi sana kwenye mtaa wetu. Basi tukatembea tukaenda mpaka kwa yule kwa mzee, tukamkuta anatengeneza redio yake. Shikamoo mzee, nilimsalimia. Marhaba kijana. Siku hizi sikia habari zako kabisa mbaya. Nasikia tu umekuwa kijana mzuri kabisa na umekuwa unaishi na kichaa mwenye akili zake. Kwa nini mzee wangu? Nimeambiwa tu baada ya kupoteza kila kitu ukaamua uchukue kichaa uweze kuishi naye. Na wewe umekuwa kama yeye siku hizi, maana michezo yote unacheza. Hapana mzee. Na kisha nikamweleza pale kila kitu na akaweza kunielewa vizuri. Kumbe ni wewe binti? Babu alitikia ndio. Pole sana. Kiukweli maisha ndivyo yalivyo. Pole sana kijana wangu. Binti yangu kiukweli mshukuru sana Harrison. Kwa ninavyojua hapa mtaani usingeachwa salama kabisa. Ni kweli babu, namshukuru sana. Naona umeamua kumnitembelea leo, aliuliza tena. Ndio babu, tuna shida. Shida gani hiyo? Babu, najua wewe ni mfuatiliaji sana wa taarifa za habari. Tumekuja kuuliza kama umeona taarifa yoyote kuhusu kutafutwa kwa huyu dada hapa. Ni kweli nafuatilia sana taarifa za habari, kila channel na kila station radio sijawahi kusikia, ila kwenye TV naonaga tu picha za watu wengine wakitafutwa, ila huyu binti sijawahi kuona hata picha tu au pua yake ikitangazwa pale. Je, unadhani babo au kichaa wetu wa mwanzo kabisa ametokea wa Mbeya? Je, kwenye familia gani? Huko Chunya, kwenye familia ipi? Na je, nini kilimkuta mpaka kufikia hapa?
Na je, mazingira yake hapo mwanzo alikuwaje mpaka kuja kujikuta yuko Dar es Salaam? Na je, unadhani ukaribu kati ya Harrison na Babo au Babra utakuwa ni vipi? Je, utaendelea kama ulivyokuwa awali au utazidi zaidi? Au unachofikiri ni vipi? Je, Harrison na Babra au Babo wataweza kuingia kwenye mahusiano amara? Kwa yale yote aliyomtendea Harrison, je, Bablo au Babra atalipa fadhila gani? Na je, ni mtoto wa aina gani? Wa kitajiri, wa maskini, wa kawaida, na ilikuwaje historia yake pia? Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love the Magic Voice. Hebu dondosha comment yako hapa niambie umejifunza nini, lakini pia nani atakayeweza kuwa na binti huyu vizuri kabisa. Je, fadhila gani atakayolipwa ndugu yetu Harrison? Kama ndio kwanza najiunga nami, ni kuombe tugusa alama ya neno subscribe ili tukuwa mwanafamilia bora kabisa au mwanafamilia murwa wa Mr. Love Simulizi. Ingia pale Instagram andika Mr. Love_tz1. Lakini pia kwa wewe ambaye unapenda motivations na maneno ya hapa na pale, basi ingia pale TikTok andika Mr. Love_tz1, utanipata vizuri kabisa. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri. Heli. Heli.